Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyo kwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa na Khadija. Bado tupo nyumbani kwa Salama. Shangaa hapa Khadija bwana. Khadija vipi kwanza unayakumbukaje haya mazingira?
Ah, we acha tu, nakumbuka kweli mazingira yani kama eneo lile pale ndo lilikuwa pale, ndo nikitaka kufua mwenyewe nafulia pale. Umeona? Yaani choo hiki naona yani sasa hivi yani kila kitu kimeenda ovyo ovyo. Choo chenyewe mabati yameshakuwa mabaya yani. Da.
Hili banda hapa mlilitengeneza lini?
Ah, ndugu mtangazaji, hili banda hili lilikuwa la kuku. Kwanza nilivyokuwa mwenyewe hapa. Ukuti matakataka kama hivi eti mara sijui madudu gani, sijui maloba haya. Ukuti. Yaani pasafi na kuku ndani wamejaa kama nikitaka kula mayai. Juma alikuwa na faidi jamani nyinyi. Niacheni tu. Hata nikumbuka kwa vingi yule. Na wale familia yake watanikumbuka sana. Maana mama akijaga tu umeona. Labda mama kuna kipindi huwa anasafiri, labda anaenda Morogoro, akirudi basi anakutana na mayai, anachagua mwenye mayai mangapi na mkangia. Lakini ona sasa hivi hamna kitu, ni takataka tu, hamna cha kuku hata mmoja. Wote wameondoka.
Tuone dalili hapa ndio ondoka nao au ilikuwa jao wamekimbia tu wamehama.
Mimi sijaondoka na kuku hata mmoja. Nikajua tu kwa sababu mwanangu yupo na atakuwa anakaa huko kwa bibi yake mara kwangu atakuwa anakula. Umeona? Sikuwaza kama yule mwanamke angekuwa mharibifu kiasi ametoka huko sijui hajawahi kula nyama yule mwanamke. Uwi. Naona ilikuwa kila baada ya wiki sijui kila baada ya siku mbili anachinja kuku mwanamke mwenzi, ana haya mwanamke asiojua vibaya. Eh? Mkuku umewakuta unaparamia parama parama kula kula nyama uchu uchu tu ovyo ovyo. Naona sikuwa visamvu na visamvu nani va kalolo, mwogo kalolo. Unajua mwogo kalolo? Ule mwogo chini wa uchungu juu unatoa kisamvu. Na ndio walikuwa wanakula wao chini ugali wa mwogo na kisamvu, mtu na mjomba. Yaani wanakula mtu na mjomba wake. Ugali wa muogo na kisamvu. Uliona wapi? Eh? Yaani wanakula ndugu mtu na mjomba wake. Ndio ilikuwa kulaji wao. Lakini kaja huku sasa mama kaona hiyo kuku kachanganikiwa mpaka banda jeupe kalizika sasa. Haya atatafuna nini sasa?
Ndio maana mama yake anamuunga mkono wa komayo.
Sasa anaona kuna ulaji kule kwa ovyo.
Nyumbani njaa.
Eh? Kule kwa ovyo. Mama hana baba. Salama hamjui baba. Muulize anamjua babake, ashamuona baba Salama? Toka alivyozaliwa anamjua baba. Toka mimi nilivyofika hapa, kutoka Mwanalumango kufika huku kufanya kazi za ndani, naanza kujuana na Latifa. Ndo baadaye baada ya kujua Salama ndo anatembea na mumeo kumsaka, ndo yule. Maisha ni ziki tupu. Yaani ni ziki, yaani niacheni. Kuna watu wana shida jamani. Salama katoka sehemu yenye shida sana. Usimuone vile. Na ndo maana kafakamia makuku yangu yote yameisha huko ndani. Hata viai ninavyokuambia. Leo nikasema ngoja niende nikamkabidhi huyo Juma yake, niende hata bandani niangata viai nikavichemshe. Hamna kitu, kuna neti ndio kwanza wameweka neti, sio alikuwa analala nani? Anajua mwenyewe.
Hii imekuwaje kwaje sasa wewe leo kuja mpaka hapa nyumbani? Unajua Salama sisi sijui ipo wapi huko. Lakini umekuja hapa naongea. Kwa nini? Kwa nini? Nini kilichokutuma? Nini kuna nini hapa kinajificha?
Yaani bwana, nimekuja hapa mimi kuja huyo kwa huyo Salama. Nimekuja kwa Salama kutokana na nini? Mlolongo ushakuwa mwingi. Kukicha Juma, hatulali Juma, hatukai Juma, kila kitu Juma. Umeona? Naumia, naumia, nazidi kuumia. Kwa nini nizidi kuumia kila siku kisa sababu Juma? Eh? Na kwa nini kila siku tuviziane vichochoroni, tupigane, tupigane mtaani kote kumetapakaa. Mama Khadija na Khadija. Mama Khadija na Khadija anafuata fuata Salama. Anaweza maskini wa Mungu akafanya kwa mfano Salama hapa katikati, sijui miguu ilikuwa na muma, sio paralyze. Hata tukufanya sisi maskini wa Mungu.
Walisema ni nyinyi.
Akaka kafanya mtu. Unajua panapokuwa na ugomvi na jamii kisha tambua nyumba ile na ile wanauhasama mbaya, anatoka huko anakupiga, anakuja kupiga bomu pale. Sasa kama kwa haraka haraka wewe una akili unajua fulani si niligombana naye atakuwa huyo huyo. Mahisio. Sasa mahisio sio mazuri. Salama sisi hatukumfanyia kitu chochote, ila mamake tu kaamua kulipiza mimi, kunifanyia na mimi kitu kibaya, kuniotesha sio madudu yasiyoeleweka. Lakini hatukufanya sisi. Umeona? Yaani wewe leo inaniuma sana kwa kweli.
Kwa hiyo sasa nini kilichokusukuma?
Yaani kichwa nisukuma mimi kuja hapa Salama nimwambia bwana nimekuja kumwachia. Nimekuja kumwachia nini? Nimekuja kumwachia mwanamume wake. Aendelee naye, mimi nimeshachoka misukosuko mitaani. Umeona? Na hata hivyo inabidi sasa mwaka unazidi unaua hapa mwezi wa 12, mwaka ubadilike, tuanze na mambo mapya. Tuachane na huyo Juma, tuachane na kitu gani, sio na kitu gani. Umeona? Mimi nimelizika, nimwachie Juma wake. Aendelee naye kufanya naye maisha.
Lakini kwa mtindo huu kafika tunakufilisi kuku. Hivi kitakachoendelea huko mbeleni ni nini? Ajiangalie sana Juma, namuonea huruma basi tu.
Na tukaona unampa silaha zile za kwamba mwenzako afanyeje ili azidi kudumu kwenye ndoa. Hii huu moyo unaotoa wapi Khadija wewe kuja kabisa unamshauri mwenzako sijui fanye hivi?
Ndio maana nimeamua kujitolea muwanga, nimfundishe kila kitu akielewe Juma anachokipenda. Kwanza amepata bahati kupata mke mwenzie ambaye anamfundisha kila kitu mwanamume ambaye alokaa na yeye anachokipenda. Anishukuru tu yule dada. Anishukuru sana. Umeona? Japo mwenyewe ataniambia mimi labda mnafiki. Oh, maana nimemsikia, Nimemuona anaposema sijui shule kafeli. Mimi sikufeli kwa hayo unafikiria wewe. Sikufeli mimi kumpikia mume, sikufeli kukuna nazi, sikufeli kumuhendo mume. Nimefeli mimi kwa uchawi. Ndio nikufeli mimi. Lakini hayo yote mimi sikufeli, ila mimi nimekupa mbinu. Kama mbinu usipozingatia, wewe mwanaume utamuona mchungu. Na sio kama nimekuachia wewe mwanaume, kaishaniachia sasa, kaisha kuja kukili mwenye ukanitrendishie mitaani. Ukishatrendisha mitaani watu mimi wataniletea maneno, nitaivumilia. Lakini nikishaona Juma afya yake inadhoofika. Kwa sababu unaona hapa sasa Juma kasha yule mwanamke kashaachia ngazi, Juma sasa utawala wangu, nitampeleka nitakavyo. Dada, nimekuachia hiyo hazina ya roho yangu. Hiyo hazina ya roho yangu dada, ukiichezea itarudi kwangu. Sikufichi. Eti kwa sababu mimi nimemwacha, sitomwangalia, nimemwacha jicho hili ili linamwangalia. Popote anakoenda nitamwangalia. Kila kukicha afya yake inanihusu. Sasa ole wako ucheze karate hapa katikati, ulambe jokeli, makonzi yatakuhusu wewe.
Hebu mkumbushe kwanza kidogo vile vitu muhimu muhimu vile ambavyo anavipenda Juma.
Yaani kwanza ni ndio maana nikamwambia hapa, mwanamume
Kwanza kwa upande wa lugha, sauti gani anataka Juma utumie ya kupayuka kufanya nini?
sauti bwana inatakiwa sauti ile ya kasuku.
Sasa hana yule.
Sasa ndo ajitahidi kama mayai hapa kashamaliza, akanunua hata mayai dukani. Mabichi agonge yale. Sio mayai ya broiler, mayai ya kuku wa kienyeji pale moja 500 kwa mangi. Ale atengeneze sauti. Kabisa nikwambie kingine, mwanamke usafi. Sio mimi sitaki hata kupaka wanja. Mwanamke lazima uoneshe manjonjo. Uso unakuwa babu muda wote, mdomo mweusi kama unavuta sigara, mtoto wa kike kweli? He? Dada ni waajabu sana. Eti mimi sipaki shadow, nilivyo ndo nilivyo. Hivi mwenyewe jioni kama mdomo mweusi kama unavuta sigara. Mdomo wa kike hautakiwi hivyo. Au unapaka wanja mdomoni? Mwenzio unapaka wanja humu, unapaka wanja mdomoni dada.
Sijui amestoka.
Na ndo maana nampa fundo. Namfundisha. Ye kama hataki kunielewa mimi ndo ajue kabisa, atahangaika mimi ndo mwalimu wake. Mimi ndo mwalimu wake.
Watu wengi walikuwa wanasema sana Khadija unajishusha hadhi, unashusha brand. Wewe unawaambiaje wale watu waliokuwa nakushauri? Ulipokuwa unang'ang'ania.
Mimi nasema hivi, hao hawajawahi kupenda katika maisha yao. Hao wanaosema hivi hawajawahi kupenda, walikuwa naigiza igiza tu kupenda, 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 hujapenda. Lakini ungependa, ungenisupport. Ungenipa saluti. Khadija kweli mpambanaji wa mapenzi, mpiganaji katika mapenzi. Sio kupigana kwenye maisha tu, hata mpenzi wako unampigania kama umempenda.
Koma bwana.
Unamkomaa, unampigania. Na ndio maana namwambia mwanamke mwenzangu, mwanamke sio eti nikae kae tu. Jamani, mwanamke mazingira dada. Watu wanaimba mwanamke mazingira bibi sio kunuka kikwapa. Perfume hujui. Sio lazima mwanamume anunue perfume. Kama mwenyewe kinamuha kibao siku hizi mtaani wameturahisishia. Perfume mtu anakopesha shilingi 6,000. Itakushinda wewe. Hela unaachiwa kula na mume wako unashindwa kuchukua perfume, ukashangaa ukanunua perfume, mwanamume akirudi amejikuta ushapulizia manukato full. Viudi vinapitishwa kuvaa mpaka vya bukubuku, vya kuogea, vya kupaka. Unashindwa kumpakia mume wako udi. Mimi hivi hivi netilo, netilo. Unajidanganya. Mwanamke nao smart unastakiwa.
Kuna wimbo fulani ule achia ngazi bibi, unaujua ule wimbo?
Sasa si nimeshaachia. Mimi nimeshamwachia ngazi.
Hebu tuimbie kwanza kidogo.
Umeona? Achia ngazi bibi mchuma unaondoka huo. Achia ngazi bibi mchuma unaondoka huo.
Umeondoka sasa.
Nimekuelewa, anaondoka naye. Nimeishiwa, heti anadunda naye. Adunde naye, lakini akimshindwa atarudi kwangu. Takuja kumchukua mume wangu.
Bibi zako zimepita. Zimebaki za Salama.
Ana nini kikubwa mno bibi? Ana nini kikubwa mno ambacho kwangu hakuna, sijamuona sura, sijaona shepu, hana lolote, nile ni wizi mtupu, lakini nitamwachia. Namwachia kwa mitego, asifikike roho safi, nimenyosha roho, nimemwachia. Hapana, namwachia kimitego. Kama atakuwa anajitambua, atasema hivi mwanamke gani anayekuja kuvua gamba kwa mwanamke mwenzie? Kama ana akili asimame.
Umeshindwa kazi? Jiuzuru bwana.
Sikiliza nikwambie. Unaambiwa hata mtu hata kwa mimi hapa, mimi ni tuseme niseme mimi ni komando. Kwa hiyo kama komando siache kuwafundisha wale wa nyuma yangu komando, hata kama nikifa wanikumbuke. Umenielewa? Lazima ninyooshe, wakae straight kabisa, ili hata nikifa wananikumbuka.
Mwanajeshi.
Na ndio maana nafanya mimi mwanajeshi. Mwanajeshi tena mwanajeshi mkomavu. Ina maana nawafundisha wenzangu mafunzo ya jeshi, hata kama mwenyewe baadaye nikistaafu watakuwa wananikumbuka kwa matendo yangu.
Na hata wakuzidi cheo haina noma.
Fresh tu, lakini si niliwafundisha mimi. Watu mbona wanajitoa muhanga, wanawafundisha wenzao, wapo tayari kwa lolote lile. Na mimi ndo nimejitolea, nimejitoa muhanga, nimemfundisha. Atanikumbuka. Bwana, kumbe yule alisema hivi, kumbe alisema hivi, atazingatia. Asipozingatia ataachia ngazi yeye, mchuma utaondoka kwangu.
Wenzako wanasema bwana unaenda pale una vidawadawa vyako nataka ukamwage, kwa hiyo unajisogeza sogeza upate urafiki naye.
Hiyo ipo kipindi hicho, lakini sio kwa sasa. Sasa hivi. Sasa hivi si nishaamua kuachia ngazi, mchuma ushaondoka, umeona. Kwa kipindi kile nitaka nijisogeze sogeze kweli ni urafiki na hata kipindi kile nilipokuja nimeomba msamaha, wote wawili wapo, mwenyewe kajikuta bonge, oh sijui na nini. Nilikuwa ni unafiki tu, mradi nimsogeze karibu. Alafu nimemsikia, oh mimi na nyama zangu jamani. Hivi sambusa haina nyama ndani?
Bwana, wewe ulisema wewe ni taa unawaka hata ikizima taa, lakini sasa yeye anakuambia ana nyama, akipapaswa tu anaonekana.
Jamani, jamani, hata sambusa ina nyama ndani. Utakuta mtu anauza sambusa ina nyama, lakini ukifungia ndani nyama imeoza. Ya juzi sambusa inakuwa ya juzi. Unaweza ukajuta. Kwa hiyo asisifie nyama. Zile minyama uzembe tu. Alafu mwanaume wa kujielewa, mwanamke anayejikubali sio mnene. Mwanamke anayejikubali ni mwembamba.
Sema wewe sifa zako kitandani zinaishia kwako kitandani. Mwanaume anapenda mwanamke star, mwanamke hulka, mwanamke hulka.
Aya, ye hana huruka gani ule dada? Ana huruka gani ule dada?
Anasema wewe unachaga masikio nje.
Miss He. Hana swaga za kuongea eh?
Amesema wewe unayachaga masikio wakati kila siku lazima yafunge ndani na hijabu.
Ndio maana masikio yake yamekuwa madogo kama nukta. Kila siku funga masikio, ndio maana hata ana ukiziwi kwa mbali. Hivyo kipindi mtoto unaongea nacho mpaka umuite, mpaka umwangalie, mpaka kuangalie hivi ndio anaongea na wewe. Ukifunga funga masikio hayapati hewa. Sasa kama mabadilishano ya hewa ya ndani na ya nje isipotoka, unategemea utatengeneza nini? Asidi moja kali sana hapo. Hata mimi muda wote nifunge funge masikio hii. Sijazoea mwenzangu, masikio yangu kwanza fulu maeleni. Labda yeye hawezi kuvaa eleni. Mwenzie ndo fulu maeleni. Na hapo umenikuta ndo hivi vile ninavaga mieleni kama mibangili namna hii. Inaning'inia mtoto wa kike. Yeye muda wote he. Ndio mama masikio yamekuwa madogo kama ya punda.
Unamrusha roho mke mwenza.
Na lazima atarushika. Lakini nimemwachia ina chance ya kufikiri mimi kilo safi. Nimekuja tichukua mume. Hivi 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 Khadija. Ukiona Khadija kakukabidhi basi kuna namna hapo anaitengeneza baadaye.
Lakini kwa sasa unamwachia.
Namwachia.
Atambe naye.
Atambe naye kwa muda huo. Akishindwa kutamba naye, atakuja kwangu atatamba tamba tamba. Atatamba na nini? Gwiji yo gwiji. Gwiji halina samani. Mwanaume atarudi kwangu. Aka toa watu.
Anakuambiaga ukubwa wa dawa, lakini sasa yule mtoto kakuzidi Khadija.
Kanizidi nini jamani?
Kaja kakuchukulia mume hivi hivi.
Hivi wewe hujui kama sasa hivi hapa mjiji linachukua wanaume kwa madawa? Mtu anapaka dawa hata huku. Kwa tali.
Hamna.
Wewe ulikuwa hujui? Mtu anapaka dawa huku.
Ndio maana wengine wanakuwa tamu sana.
Anapaka dawa huku. Ukinogewa imekula kwako.
We.
Ukinogewa imekula kwako. Wengine wanapaka dawa. Kukulisha si hatoweza, hakai na wewe. Hakuwekei maji ya kuoga. Kwa ili atakupataje na wewe una mke? Hawezi kuja kwa mke wako akampa dawa mwekee mume wako. Atakupata vipi? Kwa bibi lambi lambi basi. Ukiingia umenasa.
Hao ndo wanasababisha mtu unashangaa tu umenogewa tu ghafla, tulikuwa na mpenzi wako tangu zamani, siku ameenda tu amekupa, unashangaa umenogewa. Kumbe kuna dawa mle zinakuwepo.
Dawa, wanapakaga dawa huko. Achana mlimbwata. Achana mlimbwata. Kuna dawa wanapaka huko za kusaga hizo.
Sasa sina nyewe wapenzi wetu mwe mnatupakia basi ili tunogewe kwenu tusiende kwa hao.
Yeah, yangu siitumii dawa. Yenyewe tu inatosha. Yaani yenyewe tu haina dawa lakini ipo moto hatari. Kasi ya 4G. Kwa nini nipakie dawa? Kwa nini nipakie dawa niinogeshe utamu? Mimi si nogeshe utamu unakuja wenyewe kwa wenyewe. Sisapotiwi na dawa mimi. Mimi mwenyewe tu hali mtamu.
Hivi ndivyo nimeamua tuishie hapa na Khadija kwa sababu anaongea mambo kidogo. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante, waambie asante watazamaji. Watazamaji bwana wanakutazama, wanakushauri kila siku, hujawahi hata kuambia hata kuwasalimia tu.
Jamani, kwanza nataka niwaombeni jamani, naombeni msamaha kama nitakuwa naongea maneno makali. Japo wanasifu wenyewe, oh, unajisifu mtamu, nani kakutafuna? Mimi kanitafuna Juma. Ndio maana najisifu mtamu na kwa sababu alishaniambia. Lakini kama kuna baadhi ya watu na wakela, mnisamee kwa maneno yangu. Hayo maneno tu ya Uswahilini kwetu, maneno kama hayo yapo ukiwa na mke mwenzio. Kwa mimi sio haya kuhusu nini nitamgusa, haya namgusa mke mwenzangu. Nyie hata ya wahusu comment na kulike share.
Notification.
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 Notification followers.
Notification.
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 Hebu niache usinichoshe.